Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mathayo 20 mstari wa 25 hadi 28. Yesu akawaita akasema, mwajua kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa huwatumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu. Huko nje wanafanya hivyo, sisi haitakuwa nguvu. Jambo la pili katika maisha ni 10% tu ndio hutokea kutokana na yale unayoyafanya wewe kama wewe. 90% ya yale yanayotokea yanatokana na jinsi unavyoitikia na kuchukuliana na watu. Katika maisha only 10% inakuhusu wewe. 90% inategemeana na jinsi ambavyo unachukulia watu, jinsi ambavyo unaishi na watu. Life is 10% what happens to me and 90% how I react to others. Kwa hiyo 90% ya maisha yako yako mikononi mwa watu wengine. Wewe unatembea na 10% tu ya maisha yako. 90% iko kule. Ukiwavuruga hawa wamebeba 90% ya maisha yako, wanakuondoa. Usikubali kujivunia 10% ukaacha 90% iliyoko mikononi mwa watu. Hata awe rais, hata awe mkubwa gani, anategemea watu. Rais analindwa. Analindwa na nani? Na watu. Rais aliyepinduliwa juzi juzi, miaka michache imepita, nchi fulani hapa Afrika, aliuawa na nani? Nani aliyemuua? Mlinzi. Mtu aliyemuua huyo rais hakuwa jambazi, alikuwa mlinzi ambaye alikuwa siku zote anaangalia nani anataka kumzuru rais wetu. Bunduki haikutoka kule, ilitoka hapa hapa, just next to him. Akamwambia mzee tangulia, ila anatangulia akamwasha. Na yeye kwa sababu alijua itakachompata, na yeye akajiwasha ili kutekeleza mission ya wenzake kule, na ile 90% ya kule. Kwa sababu akasema mimi najitoa sadaka kwa ajili ya mkakati wetu sisi 90%. Kwa hiyo yeye alijivunia ile 10% akajua ni kila kitu. Lakini ile 90 ikakaa ikaweka mkakati namna ya kumuondoa. Wakasema mtu tutakayemtumia ni huyu huyu, tutaitunza familia yako, watakula, watafanya nini na nini na nini, jilipue. Akamgeukia, badala ya kumlinda akautoa uhai. Na yeye akajiua. Akaondoka. Na nchi mpaka leo ipo. Sio kwamba ukiondoka wewe na nchi inaondoka. Ukileta mchezo kanisani ukafikiri kanisa ni la kwako. Kanisa ni la wale wa 90%. Wewe utaondoka. Na usifikiri kwamba ukiondoka wewe na kanisa nalo limeondoka. Wewe unaondoka, kanisa linabaki pale pale. Unatoka wewe, anakuja mwingine. Tena usishangae yule mzee wa kanisa ambaye ulikuwa unamdharau ndio huyo akabwana, kuanzia leo tunamchagua huyu. Huyu ndo atakuwa mwenyewe. Kwa hiyo heshimu 90%. Heshimu ile 90%. Waheshimu watu wako, wadogo kwa wakubwa. Wape thamani. Usiwabague na kuonyesha hawafai na kuonyesha hawana kitu. Asilimia kubwa ya wapiga kura ni maskini. Wanaokupigia kura kwenye vikao, kwenye nini, hawana uwezo. Wewe ukiwekeza kwa tajiri mmoja, huyo ni kura moja tu. Ndio ana kila kitu, ndio anakulisha, ndio anakupa gari, anafanya, lakini hiyo ni kura ngapi? Moja ambayo haikuchagui. Sasa wewe unawekeza nguvu zako zote kwenye hii kura moja. Ikifika wakati wa uchaguzi, hata kama ndio alikusaidia kila kitu, hata kama atakupigia kura, atapiga kura moja tu. Lakini kura 90 ni za wale wanyonge ambao unawakanyagaga. Siku akipewa kalamu akaambiwa andikeni hapo, mnamchagua au mnamning'iniza? Unadhani watasemaje? Tunamning'iniza. Kwa hiyo heshimu watu, hata kama ni walevu ya chini, hata kama hawana elimu. Na jambo la tatu, watu wanaweza kusahau kila kitu ulichosema, wanaweza kusahau kila kitu ulichokifanya, Lakini hawatasahau jinsi ulivyofanya wajisikie kama vizuri au vibaya. Watasahau kila kitu, lakini jinsi ulivyofanya wajisikie, kama walijisikia vizuri, uliwafanya wakajisikia vizuri, hawatakusahau kwa jinsi ulivyofanya wakajisikia vizuri. Lakini kama uliwafanya wakajisikia vibaya, pia hawatasahau kwa jinsi ambavyo uliwafanya wajisikie vibaya, na watafanya mabaya kwa sababu ya jinsi ulivyowafanya wajisikie vibaya. Watafanya mazuri kwa jinsi ulivyowafanya wajisikie vizuri. People will forget what you said, people will forget what you did, but people will never forget how you made them feel good. Jambo la tano, la sita, la mwisho. Jiwe la sita, nitamalizia hapo leo. Ujasiri wa kiongozi kufanya zaidi ya uwezo wake. Ili uongozi ukae vizuri, uwe na mafanikio, unahitaji hili jiwe pia. Ujasiri wa kiongozi kufanya zaidi ya uwezo wake. Jambo moja, kiongozi anapaswa kuwa na ujasiri wa kufanya jambo ambalo katika hali ya kawaida asingelifanya. Huyo ndio kiongozi. Anapaswa kufanya jambo ambalo katika hali ya kawaida asingeweza kulifanya, ili kwamba ajifunze kufanya visivyofanyika. Huwezi kujifunza kufanya visivyofanyika kama una ujasiri wa kufanya mambo ambayo huwezi kufanya. A leader always doing that what which he cannot do in order that he may learn how to do it. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, na yaweza mambo yote. Mambo mangapi? Yote. Nayaweza. Hapa asemi nayaweza mambo fulani fulani. Nayaweza mambo niliyoyasomea. Naweza mambo niliyojifunza tu. Naweza mambo niliyoyafanya tu. Nayaweza mambo mangapi? Yote. Na kwa nini unaweza kuyaweza yote? Kwa sababu kuna yeye anayekutia nguvu kufanya ufanye ambayo usingeweza kuyafanya katika njia ya kawaida. Na jambo la pili, kama unafanya mambo unaoyamudu, basi ujue unakwenda kwa spidi ya taratibu sana katika uongozi wako. If things seems under control, you are just not going fast enough. Kama unafanya mambo unayoyamudu, basi ujue una spidi ndogo sana katika uongozi wako. Kama kiongozi ukijikuta kila siku unafanya vitu unavyoviweza tu, maana ni kwamba kiwango chako cha uongozi kiko chini sana. Kiwango chako cha spidi kiko chini sana. Ukitaka uwe kiongozi uliyefanikiwa, jaribu kufanya mambo usiyoyamudu. Jaribu kufanya mambo usiyoyaweza. Mwaikuju, ukitaka ufanikiwe kwenye uongozi, usiwe unakimbizana kila siku kwa mambo unayoweza kuyamudu, hayo ndio unayafanya. Alafu yale magumu unayaepuka. Ukitaka ufanikiwe, tengeneza bajeti ya huduma yako ambayo huna hizo hela. Tengeneza bajeti ambayo huwezi kuipata. Usitengeneze bajeti ambayo unajua kwamba nikimchangisha Chaula na mzee Kajela nimeipata hii mission imeenda. Kwa hiyo mratibu, ukitaka ufanikiwe sana, usitengeneze bajeti ya 400,000 tu. Lazima uwe na bajeti ambayo itakushinda. Usiwe na bajeti ambayo utaimudu. Ukiwa na bajeti ambayo unaimudu, uongozi wako uko wapi? Chini. Ukiishi maisha ambayo unayamudu, bwana rafiki yangu Masala, kama unaishi maisha ambayo unayamudu, then kiwango chako cha uongozi kipo Chini. Kanuni za uongozi zinasema ukitaka ufanikiwe lazima upange mipango yako katika kiwango usichokimudu, sio unachokimudu. Unachokimudu yatakuwa ni maisha hayo hayo ya kawaida. Kwa hiyo lazima upange mipango mikubwa iliyo oversize, sio ya mudu. Kwa hiyo viongozi wengi hawafanikiwi, hawaendelei kwa sababu ukiangalia bajeti zao, ukiangalia maisha yao, mipango wanayopanga, wanapanga kulingana na idadi ya washirika walionao. Kwamba tunataka kujenga kanisa. Kwani tuko wangapi humu ndani? Hebu anza namba kule. Tuko 50. Kwa hiyo kama tuko 50, alafu kila mtu akichukua 10,000 10,000, hii kazi imeisha. Wewe ni kiongozi sawa, lakini ni kiongozi wa kiwango cha chini. Mimi na wewe hatuwezi kukaa pamoja, kwa sababu mimi bajeti zangu napanga bajeti ambazo siziwezi, sizimudu. Napanga bajeti ambazo sina uhakika nazo, wala sijui zitakakotoka. Lakini ukipanga bajeti ambayo tayari unajua inatoka wapi, chini, kiwango cha uongozi wako kwa chini. Kwa hiyo tunasema kama unafanya mambo unayoyamudu, basi ujue unaenda kwa spidi ya slow sana, itakuchukua muda mrefu sana kufika huko unakokwenda. Waefeso 3:20 maandiko yanasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo gani? Ya ajabu mno. Mambo ambayo yeye anayafanya sio ya kawaida uliyoyazoea kuyaona. Yeye anafanya bajeti za ajabu, anafanya mambo ya ajabu, anafanya mipango ya ajabu mno kuliko yote uyaombayo au unajua kuna tofauti ya yale unayoyaomba na yale unayoyawaza. Kuna tofauti ya mambo gani? Unayoyaomba na unayoyawaza. Sio vitu sawa. Mambo unayoyaomba kweli, unaomba Mungu tusaidie mwaka huu tujenge kanisa, tusaidie mwaka huu tununue vyombo, tusaidie mwaka huu. Hayo unayaomba tayari umesha verbalize, umeshayatamka. Lakini kuna mengine yanakatisha tamaa hata kuyatamka, unaona usiyatamke, yabaki tu akilini. Kwa sababu unawaza kujenga gorofa, kanisa litakuwa na ngazi za lifti, unawaza kutakuwa na center fulani pale, unawaza kutakuwa na mabasi yanabeba watu kutoka wapi kule. Hayo mawazo unaogopa hata kuyasema, kwa sababu watu watakuuliza wewe unaumwa nini? Unazungumzia kuleta watu na mabasi ya kanisa, wewe mwenyewe hata baskeli huna, wewe mwenyewe hata kwa kukaa huna. Juzi ulikuwa unahangaika kodi, unazungumzia kujenga gorofa. Kwa hiyo ukishafikiria hapo, yanabaki ni mawazo ambayo unaogopa hata kuyaprint, yanabakia ndani. Hapa watu wana mipango. Kila mtu akwambia mipango yake hapa, utakimbia. Ukimuuliza mchungaji hapa mipango alionayo, hajawaambia washirika hapa, lakini mipango alionayo mchungaji hapa, utakimbia. Maana mchungaji anapanga kuwachukua hivi majirani wote hawa, anawatoa hawa. Hao ni mawazo yuko nayo ndani, hajayatoa, lakini anawaza huyu mama huyu hapa, huyu tutamtoa huyu, huyu wa huku naye tutamtoa, huyu mwenye gorofa hata kama amejenga gorofa hapo mbele tunatoa, tunataka kanisa lionekane kutokea barabarani kule. Hayo yote ni mipango anayo. Sasa hapa nataka nijenge kanisa ambalo ukitokezea kule Kabwe unauona mnara wa kanisa toka kule. Hayo ni mawazo. Hata hajayaomba, unajua kwa nini haombi? Kwa sababu anaona nitakuwa tu namsumbua Mungu, ngoja kwanza. Yaani una wakati una mipango, una mawazo ambayo we mwenyewe hata kabla hujamwambia mtu, hata tu kumwambia Mungu unaona, lakini kwa kweli nitamsumbua tu bure. Ngoja tuombee tu kwanza mkutano wa Mwanjelwa kwanza. Sasa maandiko anasema yeye ana uwezo wa kufanya makubwa kuliko yale unayoomba na haya unayowaza ambayo unaogopa hata kumuomba. Anasema ana uwezo wa kufanya makubwa kuliko hayo. Kwa nini wewe unajishusha? Kabajeti kako kadogo.
Ukiambiwa weka bajeti, unaweka bajeti kwa kuangalia mafungu ya kumi ni bei gani tunapata kwa mwezi, sadaka hizi ngapi? Kumbe unajifungia kamba mwenyewe, hautatoka hapo, kwa sababu utakula kwa urefu wa kamba ya maono yako. Kwa hiyo siri ni kurefusha kamba, kamba ya maono itoke hapa mpaka Dar. Usiseme sasa hii ngoja tuishie hapa nani, hapa Soweto. Iachie kamba. Hata kama sio leo, lakini unajua kamba ya maono yetu inatoka hapa mpaka Dar kule. Ukianza kuivuta auvuti kutokea Soweto, unavuta kitu kinachotoka kule. Kwa hiyo muulize jirani yako, kamba yako ina urefu gani? Utakula kwa urefu wa kamba yako. Jambo la tatu, kama kiongozi, kila siku jaribu kufanya jambo moja zito ambalo litakuogopesha kulifanya. As a leader, do one thing every day that scares you. Jaribu kufanya jambo moja zito ambalo litakuogopesha kulifanya. Jaribu kutafuta kitu kwamba nataka tufanye kitu fulani ambacho wewe mwenyewe ukikizungumza unaogopa kwamba da, lakini nimeisema, tunaanzia wapi? Tutaanzaje? Wewe mwenyewe unaogopa. Basi geji yako ya uongozi imekaa vizuri. Lakini kama utakuwa unafanya mambo tu ambayo huyaogopi, kila siku unafanya mambo ambayo huyaogopi, basi wewe uko kule kwenye ile level tulisema level ya viongozi wa chini, ambao badala ya kupanda juu wao wanaenda wakishuka chini. Lakini ukitaka kuwa kiongozi aliyefanikiwa, panga mambo kila siku, tafuta jambo ambalo litakuogopesha, alafu anza kulishika, anza kuliombea, mwisho litafanikiwa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.